Mwenyekiti, purely nimekuja kama ambavyo umenitambulisha kama mwanaazaki pia. Mimi nilizaliwa huku, nimekulia huku, maisha yangu mengi watu wengi tunafahamiana, nafikiri Bwana Israeli yuko pale, lakini nafikiri wengine ni wapya siku hizi, lakini nawapongeza sana kwa kazi nzuri. Nilikuja kwa msingi mmoja tu kusema kwamba wakati tukiwa kwenye civil society, kipindi mimi niko zamani, si zamani sana, tulikuwa tunasema ulikuwepo ugumu kidogo wa namna ambavyo tuna engage na serikali wakati mwingine, licha ya kwamba tulikuwa tumefundishwa kuhusu lobbying, advocacy, lakini wakati mwingine unapata ugumu. Sasa tukasema ikiwezekana watu wengine waingie huko kwenye serikali, wakiingia mle ndani watakuwa wanatupa mbinu za namna gani ya kuiconvince serikali, kuishawishi serikali kutoka ndani. Kwa wako baadhi ya watu ambao ni masinia kwangu mimi walitangulia, sina hakika mchango wao ulikuwaje, lakini lengo lilikuwa hilo. Maana ya lobbying, ushawishi na mahusiano ni kuzungumza informally, ukanaambia bwana, kuna jambo hili na hili na hili ni baya kwenye sekta. Mimi kuwa kiongozi kwenye chama kilichoko madarakani hainitoi identity yangu kwamba nina belong kwenye sekta hii. Hata reasoning yangu kwenye kazi yangu ya kila siku bado ninatumia uzoefu nilioupata kwenye sekta. Kwa bado huwa natamani nikiona kitu kimetokea kwenye sekta kimefikia mwishoni kama kinakwama hivi, na huzunika na mtu. Haikuwa reactive, haikuwa confrontational. Ukiona kuna jambo limetokea ni baya, hata watu wa kwenye serikali ni binadamu pia. Tafuta an informal route, zungumza nao, waambie bwana, kuna hii moja mbili tatu, unajua ina athari moja mbili tatu, unaionaje? Na unaweza ukaanza hata kwa technical people, kisha unapanda gradually kwenda kwa watu ambao wamepewa dhamana ya kufanya uamuzi, na vitu huwa vinaisha kabla hatujaenda kutangazana magazetini. Kwa nikasema leo nitakuja niwaambie yako mambo mengine, majibu yake yapo, ni kiasi cha kupeana taarifa. Ndugu mwenyekiti, nimalize kwa kusema niliwahi kuomba msinichukulie mimi kama CCM nikija kuengage na ninyi, nichukulieni mimi kama a fully fledged policy person wa chama kilichoko madarakani. Sasa to take advantage ya sisi kufahamiana informally kubadilisha maisha ya watu. Mwenyekiti.